Mimi nampenda sana Samia Suluhu na nampenda sana yule mwanamke, na kuwa rais katika nchi sio machezo. Mpatieni Samia Suluhu pumzi apumue. Ashawaomba msamaha wa Kenya. Saizi kaeni kwa kutulia, lakini kwanza amewatandika, alafu ndio akakuja na diplomacy apology. Ndio kesho mkienda tena Tanzania mjue mtapata kichapo kipi. Na hii upuuzi mnasema ati Tanzania Rais Samia Suluhu akija tutaandamana sijui, hakuna upuuzi huo. Samia Suluhu unakaribishwa Kenya. Kenya ina watu wanaelewa. Kenya ina watu wamesoma. Sikusoma kwa wengine si wengine, hatuzungumzi kizungu tu kwa sababu umesoma. Kenya kuna watu Allah amewajalia hekima. Lakini tumechanganyika katika wengi wapuuzi, wengi tamaa. Tuko tutafanya nini na tumezaliwa hapa, ndio Allah ametuchagulia tuzaliwe hapa. Kuna sababu ya sisi kuzaliwa hapa. Mimi hata nikaja nikakaa Tanzania, Tanzania haiwezi kuwa nchi yangu. Nchi yangu ni Kenya tu. Na itabidi tubebe uchafu na ushenzi ambao wengine wanaotubebesha. Lakini mimi nina swali nataka kuwauliza. Nyinyi mnakaa chini mkisema Mama Suluhu pia ni mwanamke, umetutia aibu. So kama ni mwanamke alikuwa asifanye decision ambazo wanaume wanafanya. And that is why in Kenya hatuna wanawake ambao wamefold the sleeves of the shirt na wakajua what it means to sit in the tables of men. Because women who are sitting on the tables of men, they know there is some decision they need to make which are beyond the women, whatever agenda mnayomwekea Mama Suluhu. Wanawake ambao mko na hizi lugha mnazozungumza, acheni aibu. Test your words before you spit them out. You are portraying that men, they have a right to do everything and they cannot be judged, while women, we are going to be judged because we are weak, that we cannot make decision. I love the decision Mama Samia amefanya. Na kama mnaona ni uongo, Watanzania siku moja jitieni wazimu, msema mnaleta uactivist wenu Kenya, mtakuta Ruto amewafunika katika sufuria na mumefanywa supu nyie. Upuuzi huu, wacha Samia, hata Ruto mwenyewe hapa Kenya angekubali huo upuuzi. So wacheni kutroll Mama Samia kwa internet, mkimuita sijui nini, mkimuita sijui nini. She acted like a president. Mama Samia Suluhu si ustadha. For God's sake, the minute you vote for a president, just know that is a president. He's not a priest. He's not an ustadha. And whenever she's needed to protect her people, she's going to act accordingly. And she acted just like any other president in any country will act. Museveni amefanya mangapi Uganda? Mbona sijawahi sikia Wakenya mkisema mnapeleka activism yenu Uganda? Ni kwa sababu mumezoea wanawake. Mkiona mwanamke hata huku kwenyu ndio, huku kwetu ndio msemo. Tuko na democracy Kenya, mahali wanawake wetu wanapigwa makofi bungeni. Juzi mliona mwanamke ametandikwa bungeni kisawa sawa. Juzi tumeona ma MCA hapa, wanaume wawili walitoka wakaenda wakachapa mwanamke mpaka wakamvua nguo. Hiyo ndio democracy tuko nayo hapa. Lini uliona Tanzania wakitandika wanawake bungeni? Wanatukanana ndio, wanabebeana vitu, wanapigana kawaida. To an extent mnachapa mwanamke. Kwetu Kenya huku politician wanarepu wanawake kupita kiasi. Tuna mwanamke wetu ambaye ni deputy president. Inaniuma kila nikitamka ili neno moja. Mwanamke huyo kwa sababu alikuwa ametofautiana na governor, mwanamke alifanywa vituko, kuwekwa miti, kuingiliwa, kufanywa nini, na ni deputy governor wa 001. Kwa sababu ya democracy tunataka kupatia Tanzania, mpaka leo hakuna activist alisimama kizibani akasema it was wrong what Hazel Katana was done to her. No matter whatever it has gone, law it has to be the law. A constitution has to be followed. Law has to be protected. Hawe mtu alikuwa ni malaya wake, hawe walikuwa na agreement, hawe walifanyana nini, the minute injustices has happened, it is injustice. Nilisikia wanawake wa politician huku wakiongeongea, Atajua mwenyewe akienda kufanyiziwa huko, tulimtuma tuende akatupeleke huko. That is how uneducated Kenyan women are. And that is why until today Sharon ambaye alikufia kwenye mikono ya familia ya Obado, mpaka leo Sharon hajapata justice. Do you know why? Because we use emotions. We don't understand what is law, what is democracy. Tulisema Sharon ni malaya. Mtoto alitoka kwa bwanake, amemlipia school fees ya university, akaenda university, akatafutana na mwanamume. Baada ya kupata huyo mwanamume akalala na baba na mtoto. Akabeba mimba ya baba na huku analala na mtoto. Those are excuses. When it comes to just injustices, there is no excuse. No matter what Sharon was doing in her private life, there was no right whatsoever for Sharon not to be given justice. Justice is justice. Hata akiwa malaya, akiwa nini, what happened to her was wrong. And that is why wanawake wetu wanapigwa bungeni, wanawake wetu wanazalia chini ya nini, wanawake wetu wanakatakatwa na mapanga, wanaachwa huko. Tanzania mumeona femicide nyinyi? Wanawake wanakatakatwa wakitupwa na makaratasi na magunia kama huku kwetu ambapo kuna democracy. Mpaka leo Maraga, he was superb. I respect Maraga. I respect you. Maraga, I'm the one person who loves you. But juzi umeni disappoint Maraga. Wewe na Mama Karua. Mama Karua, she has done good jobs in Kenya, kusimamisha BBI, kufanya mambo mengi. I love Martha Karua. But the line is hii unachukua Mama Karua. No, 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 no. This is not the line. Kenya kuna oza, hatuna public defenders. Nendeni katika makoti mkaangalie wa Kenya vile wanafungwa. Yes, some of them are criminal. Some of them have done it. But they need to be given a chance to defend themselves. We failed the only bill that was coming to protect and defend Kenyans ambao wako kizibani. Wanahitajika kusikika. The public defender office hatuna. Wakenya wanafungwa huku. Our investigative guys, detectives, law enforcement, they are using emotions to prosecute Kenyans, not facts, not evidences. Kenya is suffering in the court here. I was expecting Maraga, kwa ile heshima ninayompatia, ataunga jopo la ku make sure the constitution is amended, implemented and followed in Kenya. But what is Maraga doing? Going around here and there. If he was an activist of human defenders and human rights, Maraga, defend your country. Don't die until you make sure the holes which these politicians are using to oppress Kenyans are sealed. Tengeza jopo la kuprotect the constitution of Kenya, na Maraga unaweza mkiwa na Martha Karua. And make it the only thing you have to do. You are not doing that. Activist ambaye naona akipetition na hata Ruto ni Omtatah. Hao wengine ni activist maneno. Tengezeni nchi yenu kwanza. Kenya tuko katika mess. Alhamdulillah leo kuna upepo. Mwenyezi Mungu atujalie huu upepo uwe kheri kwetu, usiwe shari. Lakini badala mutengeze nchi yenu, Kenya imeoza kushinda maelezo. Kenya ina matatizo kushinda maelezo. Mbolea ziliibiwa na watu wako katika viti. Chakula mashambani hatuna. Ni nani alipetition kina Murkomen? Who petition kina Ruto? Ile meli ilipotelea hapa katikati ya bahari kutoka Russia, ikaelekezwa ikaenda kwenye mashamba ya watu ambao ni wanasiasa. Who did a petition? Who asked for the questions? Injustices are happening for Kenyans. Wakenya hatuna mashamba, hatuna mbolea. Wakenya hatuna madawa. Wakenya wanawake wetu wanazalia chini, hospitali hazina madawa. Kujeni hospitali ya Utange muangalie patients wa Mpox. They are not using the right administered treatment. Wakenya wanaambiwa watalipiwa na SHA, serikali ina focus kwa register kwa SHA ndio wa withdraw pesa kwa SHA. Hakuna treatment wanapewa, they're just isolating them there. There is no drugs, no nothing. Doctors are shouting everything.
The county government of Mombasa is neglecting. Alafu you can talk about democracy in your country. You're supposed to be.